Still in Busia County, and Teso North Deputy County Commissioner Solomon Kitai has cautioned residents against land transactions that infringe on family members' rights. According to Kitai, such dealings will not be tolerated. Pledging to reform the Lands Board to ensure justice for affected residents, and he advised buyers to seek approval from his office before finalizing any land deals. His statement follows Teso South MP's stern warning to chiefs accused of facilitating land grabbing for cartels in the sugar sector.
DCC AC.
Mimi ndio chairman wa mashamba. Ukiuza shamba unataka kutransfer kwa mtu, mimi ndo nitaandika kitu inaitwa consent ya kutransfer hiyo shamba. Kuna zingine zinafanywa chini ya maji, sijui inapitia wapi. So ukiona hiyo consent sija sign, don't accept it. Kuna subdivision, ukitaka kusubdivide shamba yako, uko na watoto nne, mimi nitapeana consent of subdivision, na kuna vile inafanywa. Kuuza mashamba chini ya maji haitakubalika. Shamba yote inapita kando kando, mimi sitakupatia consent. Lazima chief athibitishe, na naona hii ikifanya kazi.